Na uchumi. Jumuiya ya wafanyabiashara wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini wameitaka serikali kupitia upya maamuzi yake ya kupitisha tozo la kodi ya mapato kwa 100% kwa madai kuwa ongezeko hilo halilipiki ikilinganishwa na hali halisi ya biashara kutokuwa na mabadiliko kwa miaka zaidi ya miwili. Katika mkutano uliowakutanisha wafanyabiashara hao, viongozi wa TRA na viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara wamesema ongezeko hilo ni sawa na adhabu kwa wafanyabiashara. Taarifa zaidi na Messi Sekabogo.
Sasa sijui kama kamishna utakuwa tayari kwamba wafanyabiashara hawa 90% wasiende kulipa kodi.
Mkutano huo umefanyika mjini Makambako na kuhudhuriwa na idadi kubwa ya wafanyabiashara, lengo likiwa ni kuishinikiza serikali kuondoa tozo la 100% la kodi ya mapato. Katika risala yao iliyosomwa na mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara mkoa wa Njombe, Orafu Muhema, mbele ya Richard Kayombo akimwakilisha kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Rashid Bade, wameiambia serikali kuwa tozo la sasa halilipiki.
Taarifa za kupanda kwa kodi ya mapato zimekuwa zikitusikitisha na kutuvunja moyo sisi wafanyabiashara, wadau wa maendeleo na walipa kodi wa nchi hii, kutokana na ukweli kwamba mazingira ya biashara zetu hayajabadilika hata kwa miaka mitatu iliyopita.
Akijibu risala hiyo, mkurugenzi huyo amesema suala hilo lipo kisheria na kwamba limepitishwa na bunge, hivyo hawezi kujibia.
Sikatai, ni kweli kabisa. Ndio maana tuko hapa kuwasikilizeni, maana kuja kuchukua haya maoni. Ndio maana nimechukua risala hii, nitaifikisha katika ngazi zote.
Majibu hayo hayakuwaridhisha wafanyabiashara.
Kodi hatukatai kuongezeka. Tumekuuliza hujatolea ufafanuzi. Mishahara imewahi kuongezwa 100%? Uchumi unakuwa kwa 6% mpaka 7%, umewahi kukua kwa 100%?
Mbunge wa jimbo la Njombe Kaskazini, Deo Kasenyenda Sanga, akaomba busara itumike katika utatuzi wa utata huo.
Hawajaelewa. Mimi nadhani wana haki. Wana haki kwa sababu wametolea mifano kwamba kwa nini mishahara inapokuwa inapanda inapanda kwa asilimia ndogo kuliko hii ambayo imepanda kwa 100%. Kwa wana haki ya kudai kitu ambacho kiko juu ya uwezo wao.
Ingawa wameomba marekebisho yafanyike kabla ya robo ya mwaka wa fedha kwisha, lakini haya ni majibu ya mwakilishi wa kamishna.
Kuyaangalia na kuangalia kipi mwafaka cha kufanya, lakini naposema kwamba sheria imetungwa bungeni, sisi kazi yetu kuitekeleza na sheria iko pale pale.
Hadi mkutano unamalizika hakukuwa na jibu la moja kwa moja ikiwa hoja ya wafanyabiashara hao kuhusiana na ongezeko la 100% litapatiwa ufumbuzi, bado kikaendelea kuwa kitendawili. Kutoka mkoani Njombe, Messi Sekabogo wa Star TV.